Tulikuwa hapa kuwafahamisha wateja wetu jinsi ya kuweza kupata bidhaa kutoka Amerika ili ziweze kuwafikia wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara yao kwa save jamii na kuweza kupata mkate wao. Mwanza kwa sababu kuna namba kubwa ya wafanyabiashara na Silent Ocean imefungua branch yake hapa Mwanza mwaka jana nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo tukaona kwamba katika branch ya zono kubwa upande huu Mwanza inashikilia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema tukaja kuna hii big branch tuweze kufanya hili jambo ili watu waweze kuelewa na kupata nafasi ya kuweza kuoda mzigo Marekani. Japokuwa pia tunafanya China, Uturuki, Dubai, na sehemu nyingine zote ambazo watu tayari walikuwa na taarifa nazo, lakini kwa sababu hii branch ya Amerika ilikuwa ni mpya, kwa hiyo tukaona ni vizuri tuje hapa tuweze kueleza vizuri how it works. Okay, changamoto tulizoziona ni kwamba kuintroduce kuoda vitu online, na ndio maana tukaamua tuweke kitengo ambacho kitaweza kusaidia watu, sababu watu wengi wamezoea kwenda kwenye masoko physical na kuoda physical, kufanya biashara online, na ni rahisi sana, na tunacho kitengo maalum ambacho tutawaonesha watu na kuwa guide jinsi ya kupata, na tunataka tumpe mteja uwezo wa kuchagua kitu anachotaka yeye. Ataweza kununua kitu cha Korea, atanunua cha Korea, ataweza kununua cha Marekani, atanunua cha Marekani. Lakini pia kuna siku nzuri za kufanya manunuzi kama siku za sale, siku za clearance. Kwa hiyo Marekani msiogope, biashara, bidhaa ni affordable na unaweza ukaafford ukauza na ukapata faida. Watu wengi wanaibiwa online ni kutokana na mifumo na website za nchi nyingine, lakini mimi nazungumzia Marekani, sehemu ambayo naishi mimi. Mifumo yake na security yake iko very high. Kusema unaweza kumuibia mtu, kwa kweli I wish ningeweza kuelezea security yake ilivyo na how natakiwa tuziamini hizi site ziko very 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 trustful.
Jina naitwa Plaxeda Polycarp Lugendo, ni mfanyabiashara wa mawigi au lace wig human hair. Na changamoto tunazokutana nazo kwa ajili ya kuweza kuagiza bidhaa wenyewe nje ni nyingi. Kwanza bidhaa inakaa muda mrefu sana ili iweze kukufikia. Unakuta bidhaa moja inaweza kukaa hata miezi 3 haijakufikia. Na changamoto nyingine inaweza kukufikia kwa siku hata 45, lakini sio ile bidhaa ambayo ulikuwa unaitaka, au quality ni mbovu. Quality ulikuwa unaitaka ambao wamekuandikia pale, quality ni nzuri, lakini bidhaa ikifika quality sio yenyewe kabisa. Kwa hiyo inatusumbua, changamoto zinakuwa ni nyingi. Alafu uaminifu pia wa watu muda mwingine unatusumbua. Lakini kuna utofauti mkubwa wa kutumia kampuni kama hizi ambazo zimeshajisajili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu kuweza kuzitumia, kwa sababu tukizitumia hizi itaturahisishia bidhaa kuweza kufika kwa wakati, na vile vile kupitia mafunzo ambayo wametupa itaturahisisha kuweza kupata bidhaa nzuri zenye quality, kwa sababu ofisi zao zipo kila maeneo. Hata kama ukiwa una changamoto yoyote inakuwa rahisi kuweza kuwafikia kwa wakati husika, tofauti na ukiwa unaoda mwenyewe. Kwa hiyo kutumia makampuni kuweza kuagiza bidhaa yako, yani ni rahisi sana. Na nimejifunza vingi leo kupitia hii semina fupi, na natamani iendelee na kuweza kutuinua sisi wajasiriamali ambao tunaanza.
Msaada wa Silent Ocean itakuwa rahisi kupata vifaa vyake. Kuona kwa ujio kwa hii semina ambayo imefanyika hapa leo katika hoteli ya Kingdom ajili ya kutoa fursa na kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa, nadhani kwa Silent ni sehemu sahihi kabisa. Ndio maana akajiita ni Simba wa Bahari. Wanafanya vizuri, wamekuwa na matawi mengi katika ulimwengu, wanasaidia wafanyabiashara mbalimbali. Hata kwa mtu ambaye hawezi kusafiri, wanaweza kumfanyia oda zake na wakaweza kumsafirishia spare zake na mizigo yake yoyote ile, biashara aina yoyote wanashughulika nayo. Kwa semina ambayo tumepewa kuhusu fursa za Uturuki na Marekani, kwa kweli tumefarajika sana watu wa kanda ya Ziwa, na nawahakikishia Silent Ocean na kushirikiana na matawi yao mbalimbali, kweli tumefarajika sana na watu wameweza kupata elimu mbalimbali kuhusu biashara za Marekani, namna gani ya kupata bidhaa zao huko, namna gani ya usafirishaji mpaka mizigo inakufikia nyumbani kwako au sehemu yako ya biashara. Yaani vyovyote wewe utakavyoweza kuwaelekeza, wao wako tayari kwa jambo lolote.